Wanaume vile vile kutupa damu ovyo ovyo, damu zao wanaume wanatupa vichochoroni, wanatupa kwa mahawara. Mtu damu yake anatupa kwa hawara tu, anarembea tu, anaona bwana we nishagonga, nimegonga. Anatoka hapa mtu anakwenda zake Tanga, anaacha familia yake, anakwenda kupanda milima ya Tanga. Nikisema milima inajulikana. Anapanda milima ya Tanga huko mpaka anachoka. Akiulizwa anasema anatafuta maisha. Maisha yenyewe ndo anatafuta katika hali hii. Natafuta maisha bwana, natafuta maisha, nitakuja. Kwani pesa si mnakuleteni? Kwani shida yao pesa? Shida yao wewe bwana, njoo. Watu wanataka juhudi, wanataka mafanikio na wao. Na wanawake wengine walivyokuwa pumbavu, mimi damu pesa ananiletea wala sina wasiwasi we. Mimi ilikuwa hanishughuliki kuniletea pesa, hapo tungegombana. We mpumbavu wewe. Kwani wewe mkuja kuletewa pesa tu hapa? Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Mwenyezi Mungu anasema kila kitu tumekumbieni viwili viwili ili mpate mkumbuke. Sasa lazima tuangalie damu. Tumeizungumza damu ni mbaya sana katika familia na ukoo. Uangalie damu, kwa maana aliposema Bwana Mtume tuangalie nasabu. Nasabu kwa maana kakusudia sio makabila, kakusudia mzunguko wa damu wa tabia za watu. Maana damu ndio inayorekebisha tabia na damu ndio inombadilisha mtu tabia. Ukisha chenji damu, basi tabia lazima itabadilika, asikudanganye mtu. Sasa mtu muovu huwa chakula chake kinachompendeza zaidi katika matendo yake, kuna chakula cha matendo, basi hakuna kama dhambi. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, itafika watu muda wao tayari, zama hizo ikifika, yuhibuna dhunuba wa yansauna tauba, watu watakuwa wanapenda sana madhambi na wanasahau kutubia. Kwa hiyo watu wengine sasa hivi katika hawa hao tunazungumza, madhambi kwao ndiyo changamoto, madhambi ndiyo kitendia kazi, madhambi ndiyo maisha yao. Kukosa madhambi mtu hawezi. Na akifikia mtu namna hiyo, ina maana moja kwa moja tayari mabadiliko yameshapatikana. Na huyu itakuwa yeye ni moja kwa moja amejitwika mizigo mizito sana. Na ndio maana kuna watu hawataki kupunguza makosa, wanaendelea na makosa hadi leo. Ukae mtu muda ufikirie lini utaacha dhambi. Tukae muda tufikirie lini tutakoma katika dhambi, itakuwa tena basi. Mwanadamu si kama atakuwa hakosei tena, ataishi hakosei, lakini itakuwa amepunguza ile milango ya dhambi mikubwa kabisa yenye kashfa na aibu ambayo inompelekea mpaka Mwenyezi Mungu kukasirika. Vile vile akaja akafa mtu akawa yumo ndani ya hasara.